Nchini Ufaransa aliwahakikishia mabalozi na wawekezaji wa kigeni nchini kwamba serikali itaendelea kuheshimu haki za Wakenya kuandamana inavyotakikana kikatiba, akiongezea kuwa Kenya ni taifa ambalo linaheshimu demokrasia. Mudavadi ndiye alikuwa mgeni wa heshima kwenye maadhimisho hayo kwa mwaliko wa balozi wa Ufaransa nchini Arnaud Suquet katika makazi yao ya ubalozi hapa jijini Nairobi.
While recent events on June 25th and July 7th presented challenges, they have strengthened our commitment to the rule of law and national progress. The government of Kenya continues to defend the constitutional right to peaceful assembly, demonstration, and picketing under Article 37, while in equal measure firmly upholding the principle that such actions must remain non-violent and unarmed. We do not want to lose any more lives.
Leo tunasherehekea pamoja siku kuu ya Bastille, siku muhimu sana katika ya historia ya Ufaransa. Tukumbuke kwa mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Mambo ni matatu: uhuru, usawa na udugu. Kenya na Ufaransa zinashiriki katika historia ya maandamano. Si ndio? Tuko pamoja? Sisi sote tupambana barabarani kwa ujenzi wa taifa.
Na mbali na taarifa.